SIMBA QUEENS walifanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali klabu bingwa barani Afrika michuano kwa upande wa wanawake, na kitendo cha kufuzu katika mashindano hayo wamejishindia au wamepata kiasi cha shilingi milioni 466. Tukianzia hapa, unawaambia nini SIMBA QUEENS katika michuano hii?
Kwanza kabisa nichukue nafasi kuweza kuwapongeza SIMBA QUEENS. SIMBA QUEENS ni timu ambayo kiukweli imetushangaza. Imeweza kufanya vizuri. Sidhani kama hata malengo yalikuwa hivyo, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, si ndio? Wamecheza na timu nyingi ambazo ni ngumu, au sio bwana? Lakini mpaka dakika hii wamefanikiwa kutinga hatua nusu fainali, kiasi kwamba sasa mpaka dakika hii morali yao ni kubwa. Hata mashabiki wao, hata viongozi wao, sapoti wanaoitoa ni kubwa kuhakikisha wanafanya vizuri huu mchezo unaofuata huu wa nusu fainali na kutinga fainali. Inawezekana kabisa wanaweza kubeba hiyo ndoo, kwa sababu wanaonekana wanacheza kwa morali, hata ukiwaangalia wana ushirikiano, alafu uzuri pia wamesajili. Jua SIMBA QUEEN wamesajili, japo wengi hawaifuatilii, wamesajili wachezaji wengi sana wa kigeni ambao wako pale. Ukiangalia kina Corazon wale, Vivian, kina Quelina wale, ni watu ambao wanafanya kazi kubwa sana, kina Opa Clement wale, yani wanapambana kuhakikisha timu, hata ukiwaangalia jinsi wanavyokuwa uwanjani, ni watu ambao wanapambana kuhakikisha tuna achieve kitu. Kwa mfano tukiangalia juzi tu kabla ya kwenda huku, walikuwepo kwenye michuano ya CECAFA ya wanawake ambao walikuwa mabingwa. Ulikuwa unawaona ni jinsi gani wanapambana, ni watu ambao wanajitambua, wanapenda, wana kiu ya mafanikio kwa kweli. Kwa kweli nawapongeza sana na waendelee kufanya vizuri zaidi, ikiwezekana wawe wa kwanza kuileta hiyo kombe la klabu bingwa la wanawake.
Unawashauri nini sasa mashabiki, unawashauri nini wa Tanzania ambao wamekuwa na nguvu hafifu hususan katika mchezo huu wa mpira wa miguu kwa upande wa wanawake? Nguvu yao inatakiwa kufanyika nini ili sasa tuone SIMBA QUEENS ikiendelea kufanya maajabu?
Unajua kiukweli kabisa ukifuatilia historia ya mpira wetu hapa Tanzania, mara nyingi timu za wanawake zimekuwa zikifanya vizuri kupita timu zozote za wanaume, kuanzia timu ya taifa wanaume, hizi Simba na Yanga za wanawake. Kwa mfano hata Simba yenyewe hii tunazungumzia Simba Sports Club, iko klabu bingwa hatua ya makundi, bado haijafanikiwa kufika hii hatua ya SIMBA QUEENS waliofanikiwa kuingia kutinga nusu fainali, na ndio malengo yao wafikie pale, lakini hawafikii. Kwa ukiangalia haraka haraka timu inayofanya vizuri ni ya kike. Ukiangalia hata timu za wanawake Serengeti Girls hizi, Twiga Stars zinaenda hadi World Cup ya wanawake, jambo ambalo timu za wanaume hatufanyi kitu kama hicho. Sasa kutokana na ile zana ya kudharau, yani ni zana ile ya kudharau kwamba wanawake hamna, lakini kiukweli wanaendelea kutupa somo na wanatufundisha, na sasa hivi kiukweli wanawake bwana wanafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. Yani watu wengi sana wameitika na wanaitika vizuri, wanaangalia. Unajua mpira ni mchezo ambao unaangalia kwa wazi, si ndio bwana? Kwa hiyo unaangalia jinsi wanavyoenda. Yani wanatulazimisha tuwapende, japo tulikuwa tu, ila wanatulazimisha na wanafanikiwa kutokana na wanafanya vizuri. Na siku zote ukifanya vizuri lazima upendwe.